Kabisa. Eti baba, mimi baba yako. Si ulishanikataa kitambo.
Pole ndugu yangu.
Asante bosi.
Naam.
Ah, samani kidogo. Kwani huko sisi tunaenda wapi? Mbona hatufiki?
Sio mbali sana kutoka hapa, na tushafika tayari. Ni hapo mbele tu hivi.
Unajua kwa nini bosi nakuuliza hivyo? Unajua kuna wateja wananipigia simu wanahitaji usafiri. Sasa kila tukifika safari nawaambia nakuja, nikitoka hapa nakuja, yani inakuwa nawapanga nawapanga mpaka yenyewe sijui tunaenda wapi na abiria wengine nishawasubirisha. Kwa hiyo hilo tu bosi wangu.
Sawa, basi naomba nisamee ndugu yangu. Basi twende tu mara moja hivi afu tuwahi kurudi ili wewe endelee na mambo yako mengine. Samahani lakini. Nisamee sana ndugu yangu.
Haya bosi, maji shavu ya nguo haya mimi.
Sameane.
Na mimi una mapozi na mimi, mapozi na mimi, una mapozi na mimi, mapozi na mimi, mna mapozi na mimi, mapozi na mimi, mna mapozi wa chaki, mapozi na mimi, mna mapozi na mimi, mapozi na mimi, mna mapozi na mimi, mapozi na mimi, mna mapozi na mimi, mapozi na mimi, mna mapozi wa chaki, mapozi na mimi, mna mapozi na mimi, mapozi na mimi.
Bosi mimi nilijua mwisho siku tutakuja sehemu kama hizi kuzunguka zunguka. Tangu tu nafikiri kuteseka vidogo.
Karibuni sana. Karibuni sana vijana. Karibuni, karibuni. Shaukana anaharibu sana vijana. Hii yote shida ni mapenzi tu kwa kijana. Haya, sema, unataka nikusaidiaje?
Mtaalamu. Mimi nilikuwa naomba unipe dawa nikamtulize mke wangu. Mke wangu hajatulia kabisa. Yaani ukinipa dawa ambayo itamfanya mke wangu atulie na mimi, ndio hiyo dawa naitaka kwako.
He? Wewe bosi wa matatizo gani rafiki yangu? Mimi nilijua tunakuja hapa kwa jambo la msingi, eti unakuja kutafuta dawa kamtulize mke wako. Kuna mwanamke pale? Yule mwanamke jambazi. Sikakwambia kabisa, mpe hati ya nyumba ndo atulie. Na yule lengo sio atulie, lengo mpe hati ya nyumba akukimbie. Wewe ufe bosi wangu, sio uongo, utakufa kwa pressure. Mimi ningejua kama tunakuja kwa issue mimi nisingekuja. Baki ya Mungu nakuapia. Ah.
Mtaalamu, nilikuwa naomba wewe unisaidie mimi. Achana huyo. Mimi ndo mwenye shida. Mimi ndo najua mke wangu namna gani nampenda, namna gani namhitaji. Mimi ndo najua. Sio huyo, huyo achana naye.
Sikia kijana, nikwambie. Tatizo lako sio kama mimi siwezi kulishughulikia. Mimi ndo mganga Samundu, ukipenda niite 07. Hakuna jambo linaweza kunishinda. Ila ukitaka nikusaidie basi ujue wewe ulimwenguni unaondoka.
Tena mtaalamu, mimi naomba nijazie hapo hapo. Huyu hiyo dawa anayotaka sio kumtuliza mke wake, sio kumfanya mkewe atulie. Mimi naomba usimpe. Ila kama kuna dawa ya kufarakanisha ile anataka kwenda mwana kwenda, mpe na mke wake aende asirudi tena. Huyu mke atamuua huyu.
Wewe umuone vipi? Wewe una kichani ni wewe? Mimi ndo nina shida. Mganga, mimi ndo nina shida. Nisikize mimi, achana huyu mpumbavu. Mimi ndo nina shida na mimi ndo nimekuja kwangu. Na mimi ndo nitakaye kulipa. Mimi ndo nina hela. Omondi, mke wa kwangu, mke wa kwako. Mke wa kwangu mimi najua umuhimu wake, najua thamani yake. Mimi namtaka mke wangu sababu najua thamani yake ni nini. Wewe unafikiri mimi kukaa hivi napenda nini?
Shika. Matatizo.
Ananipigia. Halo?
Ne, halo mume wangu. Nimefika hapa sijakukuta.
Nimetoka mara moja.
Kiukweli leo Si sana mume wangu.
Asante. Nipo tu huku, nimekuja huku mara moja huku.
Na okay, sawa, nakusubiri.
Nakuja.
Na poa.
Omondi, twende. Nirudishe nyumbani.
Afu sikia niwaambie. Ili kazi kama kazi nyingine. Ushasoma? Kama mnakuja kunidipu hapa vijana.
Tunakuja.
Angalia, kama ulikosa miguu utakosa jicho. Wapuzi wakubwa nyinyi.
Oh, wow. Asante.
Shemeji,
Ndio shemu.
kiukweli nashukuru sana, maana umekuwa msaada mkubwa sana kwa mume wangu.
Ah, shemu usijali kwa sababu huyu mimi ni bosi wangu. Lakini pia kama ndugu yangu. Kwa hiyo kwenye changamoto kama hizi, kwenye mizunguko yake kama hii, sina budi mimi kuzunguka naye.
Nakushukuru sana.
Sasa mshua, mimi pia naye niende, naona ushafika nyumbani.
Naam. Yeah, sawa.
Maana siku ya leo ishakwisha hii, ishakufa. Aliyepata kapata, aliyekosa kakosa. Sanda kalawe amina.
Bora kama unalalamika tena ndugu yangu.
Amna bosi. Shemeji, mimi niwaache basi.
Oh, haya, karibu.
Haya.
Haya
Basi sawa ndugu yangu, nitakupigia baadaye.
Haya. Haya.
Ah, sawa.
mume wangu,
Naam kipenzi.
leo nimekuandalia kitu kizuri sana mpenzi wangu.
Kweli?
Yeah.
Ah.
Ila kabla hujapata chakula, kwanza nataka ujimwagie maji, then upate chakula, pia tukae tuongee, maana nimekumisi sana.
Sawa mke wangu, nimefurahi kusikia hivyo.
Haya basi.
Sawa.
Haya, karibu mume wangu.
Asante sana.
Kunywa taratibu, usiungue kipenzi.
Ah, sawa, hamna shida mke wangu.
Vipi mume wangu, mbona kama uniamini hivi kuhusu hiyo chai?
No, hapana, nakuamini sana mke wangu.
Mume wangu,
Naam.
hivi unajua ni kwa nini nimeamua kubadilika?
Hapana, sijui na natamani sana kujua.
Wiki hii nimeona misiba imefululiza sana. Sasa kuna huu msiba wa kapteni na huu msiba wa mama Kasikasi.
Captain G Abashi namfahamu wa Klaus, lakini huyu mama Kaskazi simjui. Ni nani?
Mume wangu si msanii wa Joti?
Huyu kwa kweli amenitoka. Labda kama nikimwona naweza nikamfahamu.
Okay, dakika moja, ngoja nikafuate simu yangu nikuonyeshe picha utamfahamu.
Ah, okay, sawa sawa.
Wewe Kilema hujambo?
Sijambo mzee. Shikamoo.
Baba. Mwanangu shampa talaka.